Washikaji zangu bana, vipi ndugu yangu, tuko vizuri?
Salama kaka, salama. Ndio.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa, umepotea mwanangu.
Nimepotea kaka, au wewe ndo umepotea? Si wenzako Monday to Friday tuko hapa kazini, wewe ndo kidogo mambo yako yamekuwa shazi kaka yangu, toka umeshoot video ya milioni 200 sijui ile hadi leo hauonekani, au hela zilikuwa nyingi?
Nipo. Nakuona. Hapana. Sasa hivi kitu ambacho tunaonekana sasa hivi nilijiwekeza sana kwenye masuala ya production, nilinunua vifaa ambao sasa hivi nawakodishia madirector wote Tanzania.
Ndio madirekta wote Tanzania, kuna director Kenny.
Wote Tanzania, so yani is Tanzania, East Africa na nje ya nchi.
Eh bana,
Yeah.
Bana bwana.
Wanakodisha bei gani?
Kifaa gani? Sababu vifaa vyote ninavyo.
Kwa mfano drone bei gani?
Drone 250,000, 300,000 ni siku nzima.
Siku nzima hiyo.
Ukitaka hata mix ya kama ya DJ hivi, yani kila kitu kipo. Sasa hivi tunamalizia tu studio ambayo itakuwa nayo itakuwa kama safa kwa sababu ya kurento. Kama mtu anataka kuja labda kurekodi tu.
Hiyo ni ya next level au ya kwako wewe?
No, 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 hii ya kwangu sasa hivi.
Ya kwako wewe.
Yeah.
Sasa mna mbona unaweza kuwa una hela nyingi kuliko hata kampuni.
Hapana. Sasa so
Unahujumu uchumi wa next level.
hapana, sasa kuna watu wanawekeza blaza. Kuna mabosi wanawekeza.
Si ndio?
Ndio.
Bana, nimeona the way ambavyo pia game ya madirector sasa hivi imechange. Japokuwa mna news sasa hivi naweza kuona kila director naye anataka afanye podcast. Jamani, hizo kazi tuachieni wenyewe jamani. Sisi tumesomea hayo mambo. Vipi nyinyi mbona mnashindwa kufocus na kushuti?
Kilichotokea sasa hivi bana, kweli unajua hata mimi sasa hivi kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu ndo nimeanza, mwaka jana mwishoni ndo nimeanza kufanya project, lakini nimefanya sana project za nje. Lakini huu mwaka wote mimi sikuwa nakodisha vifaa. Nimejua kama soko limeshuka kwa sababu gani? Hata video zinazotrend sasa hivi bro ni za milioni 500,000, laki.
Si ndio?
Kwa hiyo maana yake soko la director Tanzania limeshuka. Kwa kama kwenye masuala ya producer, tunaanza kusema Zombie yeye ni producer namba 1 kwenye career yake hii hapa, lakini kwenye director hakuna director cha kusema eti mimi ni director namba 1 Tanzania. Hapana.
Kweli?
Hapana, hamna director wa Tanzania namba 1.
Si Hanscana anasemaga namba 1
Hamna rank hiyo ambayo unaweza kufanya?
Hapana.
wa muda wote, namba 1 muda wote kwa madirectors wanasemaga Hanscana ambaye amewatengeneza pia hata kina Kenny kina nani.
So muda wote hujaelewa. Sasa kumtengeneza mtu sio kwa namba 1. Basi P-Funk atasema kila ni producer wa miaka yote ametengeneza producer kibao. Ansikana sote anaweza kuwa ni producer, ni director eti wa miaka yote Tanzania, hicho kitu ni uongo. Na kwa kazi gani alofanya kitu gani?
So currently tukisema director namba 1 sasa hivi ni nani?
Wote sasa hivi blue, hata wewe mwenyewe unajua kinachotokea Tanzania kitu kingine. Udirector Tanzania ni mbaya. Yaani kama wewe sasa hivi si presenter. Kuna msanii sasa anaanza kusema tu uwe director namba 1 Tanzania. Akakuchukua kaanza kukupa project, project, project ukawa namba 1.
No.
Yaani unaona kama hata Omori amekaa muda mwingi afu kafanya video moja, lakini video Afrika nzima tumeiongelea. Hata Tanzania sisi ni watu kama tuseme kama wengi sasa hivi madirector wengi wanachukua, kama kuna director sasa hivi tunaanza kusema ndo namba 1, alikuwa videographer Mario, lakini alivutwa tu na mtu fulani akawa nini, sasa hivi ni director namba 1.
Na unamzungumzia bwana msahau director wangu amenishutia wewe hapo yule
Unamzungumzia nani?
Wewe fikiria ambao alikuwa videographer wa Mario, baadaye akachukuliwa na Zuchu akaguswa guswa kidogo, bosi akamuinua. Sasa hivi tunaona Tanzania yeah, kwa sababu yule alikuwa videographer tu kama videographer wengine tu.
Forex.
Sio director.
Asindo kwamba Tanzania bro, hata umpiga picha.
Sasa si ndo kujipata kutengeneza standard kwamba ameanza struggling ya kuwa kama videographer, kaona soko la muziki linamhitaji, anapiga machupa makali hayo ya kina Zuchu kina nani, sasa hivi kapiga Komasava noma kabisa.
Sasa unaona sasa, ndio ndio. Pia yani unasikia bro, unaona kwamba soko letu Tanzania ni la kushikwa mkono. Yaani unajua kushikwaje mkono? Unakuta hata hicho anakwenda kukifanya akifanyi yeye, anapewa pia paka na msanii fanya.
Kwa maana yake wasanii hawa wakubwa kina Diamond, kina Rayvanny, kina Harmonize kufanya nao kazi hakufanyi kuwa namba 1, ila kuna kufanya unakuwa producer na unakuwa director mkubwa.
Uko kwenye
Ni mkubwa tu.
Ili we director namba 1 au uonekane we ni director noma kuliko wengine wote, inatakiwa ufanye vitu gani?
spotlight pale, ndio anachokimaanisha.
Ni kufanya kazi ambazo za create. Yaani unajua nini? Video nyingi, hata juzi hapa kuna video nimeiona mpya tena nimeshoot na huyu jamaa. Ni video ambazo zipo kila siku.
Jamaa gani? Forex.
Yaani ukiangalia video unajua nini mwanangu? Fanya kitu ambacho mimi kama nishakifanya niseme da jamaa noma. Usifanye kitu ambacho mimi nikikiona najua tu hizi si video za kila siku zinajua za Wasafi tu.
Si ndio?
Unajua fanya kitu ambacho kila mtu akicheka, huyu jamaa ni noma. Kama tunatolea mfano kama Komasava. Ni video mimi nikiangalia tunaona tu yani so
Haina maajabu.
So yani ni video ambazo Wasafi sisi tushazoea. Yaani unajua kuna kile Kenya kishamaliza ambalo yuko pale, hivi vitu ashamaliza, anatakiwa aje na kitu kipya.
Kwa ile video ile sio kali.
Unaona maana nyimbo ni kali, nyimbo ni kubwa kuliko,
Ile video tuliambiwa ile video imeshutiwa milioni 500 sijui.
500 zaidi, zaidi ya milioni 500.
sio sababu. Unasikia bro, nyimbo ni kubwa kuliko video. Yaani unajua Tanzania watu wengi nyimbo unakuta sasa ama director kwanza wa kipindi hichi nyimbo ndo zinawabeba. Unakuta nyimbo ni kubwa, kama nyimbo labda ya Jux labda na Diamond, unakuta nyimbo ni kubwa. Ile inaitwaje Diamond na Jux inaitwaje?
Enjoy.
Ololufemi au enjoy.
Enjoy.
Enjoy, yeah.
Unakuta nyimbo ni kubwa kuliko yani hata project inatoka, kwa sababu ile nyimbo sasa inabeba mpaka video. Inaonekana video pia nayo ni kubwa tu.
All right.
Ndio maana sasa unaona hata unaona kama hata Shallipopi wanatoa video zao. Unakuta video sasa hivi video sio tena ma setting, video ni editing. Zile cut hizi picha zinavyoingia
Final.
Diamond akikupa video yake ushuti utaonyesha hiyo creativity yako. Lakini pia ulishawahi kufanya naye kazi, naambiwa na ulifukuzwaga kazi pale kwa kufanya naye kazi.
Sasa Tanzania mimi sijawahi kufukuzwa kazi ya Wasafi, sema mimi hoga ni zamani kabisa. Mimi nishafanya kazi na Diamond 2010 Burundi. Lolilo na Diamond na nilishutigi mimi. Nikashuti na baadaye mimi nikaja Tanzania nikawa nafanya kazi Wasafi kama mshutiji wa pale konti za Wasafi. Baadaye wakakaa wakasema wanafungua Wasafi online ambao ndio tulikuwa mimi Lukamba, tulikuwa na Omari 4K, tulikuwa kama wanne hivi. Tukaenda baadaye tukakaa kabisa kikao kama sisi ndio tutakuwa na shuti zile nani. Baadaye zikatoka, tukatoka hapo tukaambiwa wanafungua redio. Kufungua redio wakafanyaga search, wakajaga watu kibao pale. Watu wengi ambao sasa hivi hata sasa hivi mapresenter ni wakubwa walipita kwenye mikono yetu, sisi ndio tunawakagua, wewe uwezi, wewe kaa pembeni. Wengine walikuja kama tu wa maeditor. Unaona? Baadaye tukahamishiwa Mbezi. Mimi nakaa Sinza kipindi hicho, nakaa Mbezi. Kuja kuangalia sera pesa, mimi pesa ambayo nilikuwa ambao nalipo kipindi cha nyuma ambacho nilikuwa kama videographer, sasa hivi sasa nisha move, nimepewa kazi nyingine tena ya juu. Nikaomba niongezewe pesa. Ikawa iweze.
Kwa kazi zilikuwa nyingi, mtonyo kidogo.
Nikaona sasa kama mambo yamekuwa labda si unajua pale maisha utapoomba haki yako ndio unakwenda kuzingua. Kwa hiyo nikaona kama mimi nimezingua, mimi uzuri nikasema sitaki na masuala ya production, mimi nikafungua biashara ya chakula. Nikaanza zangu viepe, nikafungua zangu magoli sasa manne. Basi baadaye ndio akanicheki lei sasa. Akanicheki bana, oh tufanye kazi. Ndio nikaanza kufanya.
Kwa maana yake wewe uliacha kazi WCB, uliacha wewe.
Niliacha mimi kazi, sijafukuzwa kazi. Yaani mimi Wasafi sikufukuzwaga kazi.
Uliacha wewe.
Niliacha tu mwenyewe nikasema tu kwa sababu nilipiga mahesabu hela naopatiwa nikitoka Sinza kwenda Mbezi, maana yake itakuwa nafanya hela yangu yote na kama nafanya tu nauli.
Kwa hiyo uliacha kazi Wasafi na ukaenda kufanya kazi chini ya msanii ambaye yuko chini ya Wasafi.
Ya Wasafi sasa ndo yani ile ya ICA ndio ilikuwa iko hivyo. Yaani niliacha kazi kulipwa hela na bosi wa Wasafi, afu mimi nikalipwa kazi, nikaanza kulipwa hela Wasafi, ya ndio nikaanza kufanya kazi hivyo ya.
Ukaanza kulipwa na mwajiriwa wa bosi wa Wasafi. Ambaye Diamond, ukaenda kwa Rayvanny.
Ya ndio ikaga hivyo.
Kwamba Rayvanny alikuwa anakulipa hela nyingi kuliko hela ambayo alikuwa anakulipa Diamond.
Hujaelewa. Iko hivi, kule kazi zilishakuwa ziliongezeka zikawa ni nyingi.
Sijaelewa nini hapo.
Unaona?
Afu hela kidogo.
Bora unipe tubaki pale pale tu bana, mzavu utakuwa unanishutia na ni zangu, utakuwa unapata kiasi hichi. Sasa kule kazi zilikuwa ni nyingi. Afu kingine kitu kingine kwa kule kwa hujaajiri mtu, yani unafanya tu kazi kama kibarua.
Ulikuwa hujaajiriwa.
Kipindi hicho hakuna mtu alikuwa ameajiriwa. Sasa hivi labda atakuwa ndo.
Shilingi ngapi ulikuwa unalipwa?
Sasa siwezi ongea.
Au unaweza kusema tu bwana mimi nilikuwa nalipwa 20,000 nikaona mambo mbaya nikachimba. Ili kuinspire vijana kwa sababu hizi kazi zenu pia vijana sasa hivi wamekuwa wengi na wanahitaji.
Na sasa hivi lakini watu watakuwa wanalipwa. Naona sasa hivi mambo yatakuwa yamekaa vizuri naona. Unajua kipindi cha nyuma bro, si ndo tumeanza. Mimi ndo nilikuwa nashutia kwa Harmonize, ndo tuna yani huu masuala ya videographer ulikuwa upogi Tanzania. Yaani si ndo tulikuwa alianza yule Kilisale akatoka. Diamond alivianzishaga masuala ya kushoot nini nini. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuko. Kwa maana yake sasa hivi kidogo imechangamka. Kwa unakuta hata wasanii nao wengine kama labda Kamaliona anachukua mtu sasa madogo sasa hivi wamejenja logo, unajua jenja yao ni nini? Hawataki kuwa ubeni, yani ukiwa beni, yani ukiwa pamoja na msanii yani mnatembea tembea mara kwa mara, hiyo ndio inakuwa. Lakini ukiwa tunapigwa tu simu ya kuna mchongo njoo shoot, huyo unapata pesa. Kwa sababu ukienda mchongo mmoja unapiga one time unapewa 150, ikitokea kazi 10.
Una hela ndefu,
Mwendo.
Kwa haraka haraka ni kama
Hataki kuwa managed.
kwa haraka haraka ni kama directors kama mnatumika hivi na wasanii. Tuweze tukaweka kwenye hiyo maana.
Of course kwa Tanzania bro, ndio maana unakuta msanii wa Tanzania anang'ang'ania director mmoja. Yaani msanii wa Tanzania ana manage director wa Tanzania. Yaani msanii wa Tanzania ana, yani kama mimi labda mwanangu nimekutoa. Kwa hiyo maana yake unatakiwa unifanyie vitu.
Kuna namna hivi.
Ndio kitu ambacho kinafanya pia.
Kwa ndio maana unakuta madirector wengi ukifuatilia Tanzania akiwachwa na mtu fulani anapotea.
Okay.
Anaanza tena kustruggle na maisha yake, anakuwa amepotelea hapo.
So the ambavyo tunasikia kuna zile fitna kulingana na connection ambayo yuko nazo msanii kwamba ukishaacha kufanya naye kazi hata anakuzibia baadhi ya sehemu pia. Zipo hizo?
Hizo bana, Tanzania hiyo tabia ipo, lakini sasa ndio maana nasema hivi, kama ukiwa unaonyesha kipaji chako kikubwa, hata mtu akikuzibia kazi zako ndio itaongea. Lakini sasa ukiwa kama unamtegemea msanii, manake yule msanii akikuacha, manake unaanza upya. Yani manake unakuwa umekufa kabisa yani. Na madirector wengi Tanzania ukiwafuatilia wengi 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 ambao walitolewa na msanii fulani, akiwaacha ndio unakuwa umefia hapo.
Unafikiri wapi mlikosea madirector kwa sababu
Ni kukosea ni pale ni kuwa ukaribu, kuleta ukaribu na wasanii, yani kufanya ule ushikaji uwana, baadaye sasa ule msanii anakuwa anaona wewe udeserve ukupa, bora achukue milioni 100 akailipe South au Nigeria, wewe upate milioni 5 basi.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, na issue ya creativity kwenye video. Umesema kwamba video zinazoshutiwa ni za kawaida kuliko audio.
Sasa hapo ngoja kwanza tuanze sala hip hop kwanza.
Tutarudi. Alright.
Wazazi muda huo.
Bana.
Kwamba kacha anahusika vipi na kuua sasa?
Muda huo wazazi wake ni mitaa.
Noma sana. Bana Mzava, nataka tuzungumze kitu kimoja kwenye upande wa hip hop pia, kwa sababu hii ni time ya hip hop. Umeshiriki kupita kwenye freestyle pia, ku directive kwenye freestyle ya Lunya pia. Tuzungumze hiyo kidogo, kufanya kazi na Lunya iko vipi, ni kijana wa aina gani pia, tukiwa tunatoa respect kwenye hip hop, kwa sababu ndo mchongo ambao tuko nao pia kama East Africa Radio.
Kwa mimi wakati naanza kufanya kazi na Lunya, ilikuwa naishi Sinza, alinicheki Tojo. Kipindi hicho Lunya bado unajua ni msanii anajulikana, lakini hajahit kama kipindi hichi. Wakanicheki, bana Mzava, njoo tushutie clip yetu. Wenyewe hata wenyewe walikuwa kama hawajaziamini kama zile nyingi kama zitaondoka.
Ni wanaita clip tu.
Mimi nikaenda pale, alikuwa anashuti Country Boy pale, kuna godown liko Sinza. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni nini? Nikifika pale akaniambia tunashuti hapa hapa tu. Mimi nikaangalia, nikamwambia basi tusimameni ukutani hapo. Mimi tu nikamwambia simama, tutakuwa nikawa na tu engo. Ingieni wote, ingia mmoja. Ingia wote, kaa chini. Fanya hivi, fanya hivi. Baadaye mimi nikaenda tukuchanganya picha. Kutoka ni shuti mbili kutoka zikahiti. Nilichokiona pale jamaa wale, cha kwanza wa Lunya na timu yake wote wana upendo. Yaani jamaa kufanya nao kazi, unafanya kazi kwa vibe, yani ni vibe kama siku moja alikuwa anashuti nani yule jamaa wa Mbeya anaitwa nani yule? Anaitwa nani? Mpaka akaimba nyimbo alhamdulillah. Hiyo siku mwanangu. Jamaa wale yani wana vibe, yani sijaiona duniani. Yani washikaji wanakuja wote, yani wana wote yani. Yaani wanaitana wote na wote wanafika kwa yeah.
Wengi wanazungumza kwenye swala la malipo hususan linapokuja upande wa hip hop, kwa sababu videos ambazo mnafanya na kina Rayvanny na kina nani, bajeti tunazisikia hizo milioni 80, sio 130, ni vitu vya kawaida.
Hizo zilikuwa nyuma kidogo kwa miaka hii kipindi ya
Yeah. Obvious, way back. Kwenye upande wa hip hop, pesa kubwa ambayo umewahi kuichukua kwa sababu ya kushoot video au kudirect ni pesa gani?
hip hop. Pesa kubwa nilichukua kwa wasanii wa Tanzania au nje ya Tanzania.
Ya Tanzania hapa tunazungumzia.
Pesa kubwa nishachukua milioni 8 Young Dee.
Kwa nani ulikuwa?
Nilishuti video moja ya Young Dee. Young Dee nilishuti video naye kama tatu. Ya kwanza alinipa milioni 5, ya pili akanipa milioni 8. Jamaa tena mgeni tu Gambo akanipa milioni 6. Kuna video moja kama Young Dee iko juu ya gari, nimshuti kama anatembea juu ya gari, ile alinipa milioni 8. Tushuti poster kama anatembea juu ya gari. Mshahara. Yeah.
Alright. Wakati tumezungumzia malipo pesa pesa hapo nikazikumbuka zile milioni 12.
Ah, ile ya Kayumba. Hivi ushamlipa?
Ehe, hivi ile milioni 12 wewe na msanii wako Rayvanny mshamlipa Kayumba au bado?
Story ya Kayumba sema tu mimi sikupata sana wakati mwingi wa kuongea. Unajua sasa leo sasa labda ndio niongea jinsi
Leo sasa hapa muda huu.
Leo ongea.
story jinsi ilivyokuwa. Kayumba alifanya collab na Rayvanny.
Inaitwa Shake, ipo kwenye album yake ya Fine Tape.
Sheikh ya alikuja pale Next Level akafanya, mimi nikawa nataka nihusike kwenye masuala ya video.
Ndio.
Sasa wakati bado hata albamu haijatoka, Kayumba leo alimwambia tubadilishe nyimbo. Unajua msanii anaanza kuwa ameimba afu baadaye akasikia kitu hichi tu change. Sasa naye Kayumba akawa anataka ile nyimbo hiyo hiyo Sheki.
Hiyo hiyo shake.
Sasa yeye Kayumba anamwambia leo mimi nisha submit kwenye nini, kwenye mambo yao ya nini huko.
Digital platform.
Kwa maana yake inakuwa ni ngumu. Unaona? Leo akasema bana, si unajua tuna msanii kila kuna kitu wakati mimi ana feel labda nimeimba kuna kitu labda akanasema hivyo, ikawa anaanza ngambia bana kijana Kayumba. Sasa Kayumba akawa iko na moto.
Kayumba kweli akaja siku ya kwanza akanitia milioni 4.
Ili tufanikishe hiyo video, si ndio?
Yeah. Akanitia milioni 4. Akaja raundi nyingine tena akanitia, kwa sababu ilikuwa akanipa kama milioni 7 ndio tushutie video.
Jumla.
Jumla milioni 7.
Ambayo bajeti ulimpa ya bei gani?
Alright.
Mimi nilimpa budget mwanzo nilimpa milioni 15. Yeye akasema pesa hiyo hana.
Ndio.
Akasema ana milioni 7. Nikarudi kwa Lei. Lei akasema bana Mzava, mimi kushuti itakuwa ni ngumu. Nikamwambia bana kijana tushuti. Si unajua tena naona mtu ashatoa hela yake, mimi kaanza maandalizi hapa na pale. Sasa Lei
Ataki. Kona nyingi.
kona zikawa ni nyingi. Kayumba akaja pale next level. Unajua sema tu hii mambo tu ilikuja upande wangu. Aisha pale ashakuja pale next level katokea ugomvi.
Ndio hiyo alikuja na mapolisi.
Hapana, sio mapolisi. Ya mapolisi jamaa sasa bado alifanya nini? Yeye alifanya tu akafikia bana, kwa sababu mimi nilikuwa simnyimi hela Kayumba. Nilikuwa namwambia bro, mimi nilichomwambia Kayumba kitu kimoja. Kama leo imekataa, sikiliza. Kwa sababu mimi na vifaa, mimi nitakushutilia video mbili bure kwenye hii hela yako. Tuachane na Rayvanny kama amelaba amesema hii issue yake kushuti inakuwa ni ngumu. Sasa jamaa akashatengeneza jila sana, naona mshikaji wake ni Rayvanny, wewe mshikaji wa Rayvanny. Sitaki, mimi nataka hela yangu. Nikamwambia mimi nishaandaa maandalizi.
Sasa kwa nini Kayumba hela alikuwa anadai kwa Rayvanny na hela alikuwa anakupa wewe?
Hela nimeitumia.
Sasa unaona, sasa unajua leo ndio baadaye akamwambia leo hicho, akamwambia wewe mimi sijakupa, hujanipa mimi hela, mdai Mzava.
Lakini wewe si ndo when it comes kwenye visual wewe ndo kila kitu kwa Rayvanny.
Asi ndio na mimi nijitahidi kumbembeleza sasa tushuti, lakini sasa unaweza unajua mimi sijui eti. Nijitahidi mimi kwa sababu hata mimi nataka hela. Najua kabisa kwenye hiyo saba na mimi nikipigana pigana nitapata kiasi fulani. Lakini pia ni hela yake nishamrudishia.
Kwa hiyo ushamrudishia milioni 7.
Ulimpa yote?
Nilimpa yote.
Milioni 7.
Nilimpa kwa sababu mimi hela ya video nilikuwa nishaanza, unajua masuala kulikuwa kuna nguo tusha design.
Yes.
Kwa mimi nilichokifanya nini? Nilimpa milioni 6. Nikamwambia mimi nilikuwa nishafanya budget, yani nishaanza kutoka kama milioni 2 kwa sababu nilikuwa nilipa shule, tushalipa nguo za kushona wanafunzi. Nikamwambia mimi mwanangu sikiliza, nitakupa milioni 6 kwa sababu milioni 2 nilikuwa nishaanza kuitoa.
Ushazitumia. Na alikubaliana na milioni 6.
Kwanza cha kwanza picha linaanza, walikuwa wanachiki meneja zake. Nikawa natuma hela. Hela zingine wakasema sijatuma. Unajua mwanzoni silikuwa nizigizaga, wananicheki hata meneja zake. Oh, Mzava kwa kutuma tuma zile hela sasa. Kuna hela zingine wamesema hata hajaziona eti. Nikamwambia mwanangu, tukacheki mikeka yote ya Tigo nilotuma pesa. Nikaonyesha, nikamwambia nilimtumia meneja yako kama hata uligombana naye lakini nilimtumia mimi hela yake hapa.
Kwa hiyo wewe na yeye hamdaiani.
Nilimpa milioni 6 mpaka saa hizi. Mimi na yeye, mimi nilimwambia nini, mimi sikatai, nipa hela yake, sema tu yeye na msanii walipishana.
Na
Ulimpa milioni 6?
Nilimpa milioni 6, yes.
Sasa bado milioni.
Milioni silifanyia budget, nishalipia nguo, tulipia location.
Asia ndo alimwambia kwamba alishatumia.
Ulimlipa kweli?
All right.
Wewe mpigie Kayumba hapa atuambie alilipo kweli. Mimi hataka hizi kesi, hataki zije kuwa kubwa baadaye.
Sawa.
Kayumba tayari, Kayumba nisingemlipa. Sasa singeenda hata kwenye mtandao mpaka sasa hivi angeshaongea.
Sasa milioni 6 ndo mlipelekana hadi kwa naibu waziri nini?
Mwanangu, sasa unajua hela ya mtu mwanangu, kila mtu anavyopata hela anavyopata katika mifumo yake.
Ni hela.
Unajua huwezi kumuingilia mtu kwenye hela yake. Yes, sasa tena unajua tufanye nini? Unajua mimi bado nileta ni wana, mimi bado nikampigia tena simu akaniposti mtandaoni kama Isifu amezulumia. Nikamwambia mwanangu, mimi wakati unaniomba hela nilikuwa niko Dubai. Unaona? Umenipigia simu nikamwambia nikirudi nitafika nakupa hela. Nafika kama siku mbili tu akaposti mtandaoni Rayvanny amletu mimi. Nikamwambia bana huyu milioni 6 mwanangu. Lakini baadaye mimi nijitahidi nikampa hela yake milioni 6. Nikamwambia mimi fresh tu, lakini sasa bado anataka milioni na hiyo ya mwisho.
Kwa sasa hivi mko okay, yani mkikutana salamu.
Nikamwambia hiyo milioni ulifanyia budget, ulifanyia mahitaji ya video yako.
Kwa sasa hiyo video itabidi
Kwa humpi tena.
Mimi nichomwambia Kayumba kitu kimoja.
mshoot.
Kupitia hela yako, kwa sababu mimi na equipment ninazo, mimi nitakushutia wewe video mbili bure tu. Kwa sababu yani utaona kama sasa yeye hataki, yani hata ile jila ya Rayvanny anahamishia kwangu.
Kwa anachotaka yeye milioni yake humpe.
Yeah.
Na wewe huna ratiba hiyo.
Sasa ratiba hela yake nilikuwa nishaingiza na nikamtumia mpaka nini zile nini.
Sasa Mzava nayo hiyo milioni ulianza kufanyia matumizi kivipi
Mkeka wake wote.
Kwa sababu unajua
wakati msanii ulikuwa unaye na anakuambia kabisa kwamba yeye ashoot?
Lei alikuja Kayumba. Unajua msanii kwa msanii wakikutana wanaigizianaga. Alikuja kama akaongea, nikaona kama tunashuti. Hata wewe unajua tunashuti. Poa.
Ako Ray yeye alikuwa anakuambia hamshuti, lakini akikaa na Kayumba anamwambia tunaua.
Unajua sio sitaki hata niongee vitu vingi, lakini mimi nilikubali kwa sababu yule ni bosi wangu, akasema tu basi mimi kaje niivae tu ikesi kwa sababu milioni 6 kitu gani? Kaje nipambane nitampa tu.
Lakini wewe ulikuwa ushazingiza kwenye ofisi hizo milioni 6.
Hela mimi alivyonipa hela zake, ukipewa hela kama mimi kama director cha kwanza nasipeka benki.
Okay.
Alafu baadaye sasa kinapoita hapo no mimi na kampuni yangu Exalento.
Kwenye akaunti ya ofisi lakini. Ah, okay.
Unaona? Yaani mimi hapo naongea mimi na kampuni pale Next Level ni Ni kampani yangu tu ingine tu, lakini mimi na kampuni yangu mwenyewe Xarento ambayo nikipata kama nikipewa hela naweka benki, afu baadaye kwa hitaji moja moja linalohitajika kwa muda huu naenda kutoa, analipwa muhusika.
Una kampuni yako. Okay. All right.
Kwa alivyonipa hela yake mimi nikaweka benki, nikaanza kulipa mtu kwa sababu alikuja na madansa wake pale Next Level wangapi wakapimwa kila kitu. Yeye mwenyewe anajua, nikamwambia sasa mimi nishaanza kulipia watu.
Tunajua vile ambavyo mitandao ya kijamii ina nguvu kiasi kwamba kikipostiwa kitu kikatembea hivi, kuna baadhi ya vitu vinatokea baada ya kupostiwa kwamba wewe umehusika kwenye kumtapeli pesa yake na vitu kama hivyo hapo.
Kwa yeye. Yeah.
Nini yalikuwa matokeo ya ile posti yake?
Posti ya effect yake kubwa ile posti inatoa trust kwa watu wengine.
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu baada ya kuposti ile posti yake deal zilitoka nyingi sana. Kwa upande wangu sijui kama ndo alinifungulia. Yaani hata sielewi. Ilibusi mchongo nikaanza kupiga hela za nje hizi dola 5,000, 10,000 zilimwagika sana. Nashukuru Mungu. Kwa sababu yani kwanza kuna kipindi kwa nashoot video ya Chino. Hiyo ndio siku alikujaga na mapolisi sasa kasaka.
All right.
Kwa sababu alijua akajua
Bongo ile club Jimela
ile club ile siku sasa ajua Rayvanny anashoot. Kwa hata kumuonyesha kama ile akadondoka kweli na defender kama mbili pale location.
Sasa kumkamata Rayvanny au wewe?
Yes, ndo alikuwa anapewa zile milioni milioni.
Na ulishikwa?
Mimi nilimwambia Bili sasa, nikamwambia bana poa tuondokeni. Ndo no, hapo nilikuwa sijampa hela.
Hapo ulikuwa ushampunguzia kiasi kadhaa. Ah, okay.
Hapo sijampa hela kabisa kabisa yani. Yaani hapo nilikuwa sijampa hela kabisa kabisa, afu jamaa anataka ashoot.
Lakini hiyo hapo mimi inawezekana ikawa imetengeneza ugomvi tu, hata inawezekana sio ugomvi, lakini kwa hesabu za haraka haraka ukaribu wa Kayumba na Rayvanny sidhani kama unaweza kuwa level ile ile.
Kwa sababu baada hapo aliblokiana kila sehemu.
Wamblokiana, umeona hiyo.
Yani maana yake ndio baadaye kilitokea hicho, lakini sasa leo anaga ujira sasa hivi atakuwa alimaliza. Na ni pia nisikia interview mara mwisho Kayumba kama naye kama design kamaliza, lakini alisema leo bado hajamtoa block.
Yaliisha.
Ray bado kamblock Kayumba.
Mimi sijamblockigi, mimi hata birthday yake na wewe happy birthday na mwisho. Sasa unaona mimi sina mimi bana, mimi nilipewa nishuti.
Sasa wewe si bado unadaiwa milioni, kwa lazima muendelee kumuishi.
Ah, hiyo milioni akasema ampi kwa sababu ilitumika kulipia shule na sare za wanafunzi.
Tena
Au ilikuwa ya
Kwenye.
sasa ilikuwa ni milioni 2 na soti na meno kila kitu nilikuwa nacho, kwa sababu ukitoa hela lazima uiandike, kwa sababu usifanya video bila mahesabu. Nikamwambia bana, lakini kwa sababu wewe hii unataka hela yako yote, mimi siwezi kukupa yote hiyo.
Mac Voice naye ameblokiwa na Rayvanny. Anamblock naye lini sasa? Maana sasa hizi block nazo zitakuwa nyingi.
Maka Voice kusema kweli mimi Maka Voice nilikuwa naishi naye mpaka sasa hivi na miezi kama 7 sijamuona.
Du.
Na uongei naye.
Hajanitafuta.
Na wewe umtafute kwa sababu wewe ndio umempeleka next level ujue.
Kwa sababu gani?
Mimi nilisikiaga taarifa wewe ndio ulimtoa kwa Chege, ukaona kaa naye, ukampeleka next level.
Hapana. Maka Voice mimi alikuwa ni msanii wangu. Unajuaga masuala ya kisanii tunapenda. Nikasema tu jamaa anajua kuimba. Keje tu nimchukue, nikamchukua mimi nikampanga pale Sinza nyumba kubwa. Tena Maka Voice alisababisha nipange nyumba kubwa sasa. Tukapanga nyumba kubwa, nikampa chumba chake, vijana vyumba vyake, kila mtu chumba chake. Tukaanza kuishi pale, nikasema bana mimi nataka nimtoe Maka Voice. Sasa kwa sababu ile alikuwa ni mwanangu anakuja sana pale kwangu. Akawa anakuja pale anamuona Maka Voice, Maka Voice akamzoea. Kumzoea ndo leo akawa amemchukua Maka Voice akambeba na Mzava tumtoe Next Level, akasema poa. Kwa hata na kutolewa Next Level miaka yote alikuwa bado anaishi kwangu. Yaani nikiama niko naye. Nikiama niko naye. Mara ya mwisho alikuja tu nyumbani tukaongea, wa bigi nini? Kuna sehemu kuna demu nataka kwenda kuonana naye. Alipotoka hapo mpaka vitu vyake vyote viko nyumbani. Passport vitu, yani passport no, passport aliondoka nayo. Lakini vitu vyake vyote
Kwa Mac Voice wakati anakuaga wewe alisema anaenda kwa demu wake.
kuna mtu aenda kuonana naye ni sasa ndio huyo. Kwa hiyo toka alipopotea hapo, huu unaenda mwezi wa 7 wa 8.
Na haujawahi muona tena. Haujawahi kumuona.
Na pia hata Next Level sijaimuona.
Na Rayvanny anajua msanii wake yuko wapi?
Hiyo mimi naona kama yani wakati mwingine unakuwa unafikiria paka au akatoka Next Level, yani si hata sielewi.
Yaani nyinyi hamjui. Na sasa nyinyi kama management mnakuwaje hamjui msanii wenu alipo? Kwa sababu mitandaoni hapatikani, taarifa zake haziko, kama katekwa.
Sasa hiyo na mitandaoni anapatikana, si unamuona na kila siku yuko kwenye show.
Zile chakatuchaka zile ambazo mnaokota na Next Level inachukua percent pale.
Hapana, yeye aliamua kufanya mwenyewe tu.
Kwa nyinyi kama management hamjui msanii wenu yuko wapi?
Yaani unajua Maka alitoa project ya mwisho na Meja Kunta. Baada ya pale amepata show Morogoro. Baada ya kupata show Morogoro akapata show nyingine. Baada ya pale sasa Maka akabidi aanze kufanya show zake mwenyewe. Yeye kama yeye bila management.
Bila management.
Sasa hapo alitoka yeye mwenyewe kama yeye sasa. Akaanza ndo kupiga kuzunguka mikoani, mikoani, mikoani. Sisi wenyewe tulikuwa tunaona tu.
Alivunja mkataba kimya kimya yani.
Hiyo sijui mkataba hujavunjwa.
Kwa hiyo yule bado ni msanii wa Next Level.
Maka kwenye mkataba bado ni msanii wa Next Level, lakini kwa pale Next Level mimi kusema kweli Maka sijamuona sasa hivi ni miezi unaenda mwezi wa 8.
Sasa nyinyi kama management Mac Voice ni msanii wenu. Nyinyi kama management ya Next Level.
Sasa mimi hapa naongea, mimi naongea hapa kama mshikaji wake na Macvoice ambao nilikuwa naishi na Macvoice. Siongea kama management.
Wewe Next Level si wewe kwenye management si upo?
Wakati mna sign mkataba wake uliona?
Mimi kwenye masuala, unajua nini? Mimi naongea hapa kama blaza yake na Macvoice.
It's okay. Kama mdogo wako si obvious atakushirikisha.
Kwa mimi ninavyojua Mzava wewe kwenye Next Level wewe ni management.
Mkataba alisaini na mdogo wangu, so mimi.
Wewe upo kwenye timu ya management ya Next Level. That means kwamba nyinyi kama management inatakiwa mwe mna taarifa za msanii wenu. Kama miezi 7 wewe kama upo kwenye management na rafiki yake hujui msanii yuko wapi.
Maka iko da hapa hapa anaendelea na maisha yake.
Umesema miezi 7.
Lakini haji ndio sasa unajua miezi 7 iko hapa baadaye anaendelea maisha yake. Tunamuona mara iko zake Ubunju, eti wapi anaitwaje huko wapi kule wapi wapi Ruvuma, mara yuko wapi, mara yuko Goma, mara yuko wapi, anaendelea na show zake, anafanya vitu vyake.
Kwa kwenye miezi 7 nyinyi kama management hamjamtafuta msanii kujua hatima yake.
Sasa mimi hapo so sio.
Basi kama ni hivyo basi mimi management yenu itakuwa ya kimieusho.
Basi au basi sawa. Richie, umesema ni Mac Voice ni mdogo wako.
Mimi hapa naongea kama kaka yake, siongea kama masuala ya management.
Ehe. Sasa
Management ni ya huko, mimi haitani huko.
Kani mambo ya management anaongelea nani?
sasa ile kibrother ile ushai kumcheki? Ile kikaka yake sasa mimi kaka yake Mac Voice ushai kumcheki ndani ya hiyo miezi 7 hata mara moja na haja respond?
Ndio. Ndio. Na mcheki wa kijana, mbona sikuoni? Kwa sababu mimi lazima nimcheki. Mimi Maka ni kama, yani kama tuseme kama ni kama ni tuseme kama kuna mtoto wako, kwa sababu jinsi hata kikiwa kiumwa mimi ndo nilikuwa natoa mimi pesa zangu, hata baada ya kwenda next level nilikuwa na mtiti ni zaidi hata mimi wadogo zangu.
Okay.
Mimi nilikuwa na mdogo wangu sasa hivi pale kwa Rayvanny, na ndo nasi ndo alisaini naye mimi kwa nilikuwa nisafiri. Mimi Maka nilimpa nyumba, dogo zangu akawa anakaa wenyewe barazani. Nilimpa ile heshima kama kwa chochote kwa kitokea mimi Maka lazima nimcheke hata sasa hivi. Na sasa mtu ukimtumia message mtu akujibu, tuma message ujibu. Sasa unaona kama unajipendekeza sasa. Kwa sababu unamtafuta Maka kabloko watu. Sote mimi nishasikia sote kampuni wanamtafuta, wanamtafuta lakini kabloko watu.
Wa next level pale.
Kambloko na Rayvanny.
Hiyo sijui, lakini nimesisikia kama watu wanamtafuta, sote kampuni haimtafuti, wanamtafuta pia.
Ila amewablock.
Yeye ndio sasa, yeye sasa hata kama kuna zingine simu zinaita apokei. Akiona tu hii simu labda nimepigwa labda na manager fulani, ashiki. Lakini watu wengine wa pembeni anaongea nao, wakiambia nitakuja bana, hivyo tu.
Du.
Kwa wewe kama mshikaji wako na kama management ya Next Level mna mpango gani sana msanii? Kwa sababu ndo kama hivyo, ndo kama hivyo kauchuna miezi 7. Hiyo ni hasara kwa management.
Hiyo sasa hiyo ni management sasa hapo sasa management ndio atamtia kitanzini. Hiyo sio mimi hapo.
Ndugu yako Kayumba na ananipigia basi ngoja tumsikilize. Associate.
Wagwan baba.
Kaka uko poa?
Uko poa vipi mzee?
Umenipigia niko kwenye show nikasema tuunganishe humu humu fresh. Tuwe si msanii wa Bongo Flava na hisi ndo Planet Bongo yenyewe.
Haya baba, niambie mzee wangu.
Bwana kile chuma chako kile hatari kile.
Wanaulizana?
So poa.
Haya sasa wanaulizana ngoma kali sana. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu hata umepokea pia vizuri.
Naambia kwenye list ya zile ambazo Mzava alikwambia umtumie kwenye ile hela ulikuwa unamdai nayo ilikuwemo ya mkushuti tu, umekataa unataka hela yako yote. Hivi amekumalizia hela yako maana niko naye hapa.
Nani?
Mzava.
Ah, Mzava.
Anasema yeye amdaiani ashamaliza kila kitu, mko fresh.
Bana sio hivyo bana. Nimwambia bado ananidai. Nimeongea hivyo dada.
Yeye ani
Nimeongea hivyo kweli hata washikaji zake wanacheka. Nimeongea mimi bado anadaiwa.
Associate bado anadai au vipi?
Bado unamdai?
Mi bado namdai bwana Mzava.
Bei gani bado?
Lakini nimeliacha hilo swala sasa hivi nimemwachia tu Mungu aendelee mambo mengine. Sababu sasa hilo deni sasa mwaka miaka 400 sasa hiyo miaka 400 ni deni nalo hilo ama nini?
Hiyo umewekeza.
Hiyo nimewekeza.
Mzava miaka 4 kumbe deni bado bei gani Mzava?
Ni kama milioni.
Bado milioni eh?
Halo?
Eti Kayumba?
Eh.
Mzava anasema bado milioni tu, kumbe milioni unaweza kusamehe hiyo.
Yes, anasahau kwa sababu yeye ndo mdaiwa.
Wanakuchota bana. Wanakuchota Kayumba. Wanakuchota bana. Wasikujaze. Tuko kwenye interview.
Bado bei gani jamani? Mimi nataka tujue hela imekamilika. Yeye kasema bado milioni.
Tumalize mchezo.
Sasa yeye shasema ashanisamee. Wewe unafunga.
Kwa hiyo umesamehe kiasi gani? Tujue basi msamaha wako ni wa bei gani?
Mwenyewe anajua huyu bwana anayemdai.
Mimi sasa unasikia kwenye msamaha wake mimi bana Kayumba yeye, unasikia Kayumba?
Kwa mwenyewe nafikiri kama ataongea.
Basi ongea na mwanao.
Blaza Kayumba unasikia? Tuko kwenye interview hapa unasikia? Kwa sababu huyu anataka kuchochea mimi, sasa mimi nampa video, utashuti naye tu video bure sasa. Hiyo furaha ilichi.
Baba imalize hiyo.
Ndio.
Sijawahi kukufuata unishuti video, lakini sijawahi kukufuata unishuti video.
Kweli?
Rayvanny ndio alosababisha mimi nishuti na wewe, lakini mimi sijawahi kukufuata.
Si ndio maana yake ulinifuata kupitia Rayvanny.
Kwa hiyo kama ningekuwa nataka kushuti na wewe video ningekutafuta tungekupa video tungeshoot, lakini sijawahi kukufuata kukupa video yoyote.
Ndio maana
Na isingekuwa Rayvanny tusingefanya kazi.
hapana, hivyo hapo ukiongea hapo nakosea kwa sababu ulinitafuta wewe, ndio maana baadaye hela kwenda kumuomba Rayvanny kuja kuniomba mimi pesa.
Ndio hivyo hivyo. Kutafuta wewe mimi Mzava, Rayvanny alisababisha mimi nifanye kazi naye.
Au hujaelewa tu maana Kayumba kusema hujaja kunitafuta na pesa ulinipa wewe kwa mpaka kaniposti mimi, maana yake hapo nakosea sasa.
Ali mimi ananishawishi kupa wewe hela.
Hajakushawishi, yani hauwezi kufanya kazi, uliambiwa tu wewe chagua ushuti.
Kwa hiyo sasa lakini nilikosa kile nilichokuwa nakitaka kwako.
Labda tuseme hivyo.
Ushaelewa? Yaani mimi alinishawishi kufanya kazi na wewe ni Ray. Sijawahi kutamani kufanya kazi na wewe. Hapa nikwambie tu ukweli. Lakini kwa ulionifanyia pia na
Haya bana, mimi sijawahi kutamani kushuti na wewe kusema kweli. Hiyo ni kweli. Hiyo ndio imebaki, hiyo itabaki hivyo hata mimi kwa sababu yani budget, kwa sababu budget nikisema tukirudi kwenye budget itakuwa ni uongo kwa sababu ndio hivyo inatosha bana. Na mimi sijawahi kutamani kushuti naye hata siku moja kwa sababu budget hana affordable kunipa pesa anahisi kufanyika.
Nyinyi manake hili swala kumbe bado halijaisha.
Hii ni hujaelewa.
Nimegundua yani
Hii swali liko hivi. Hii swali ananidai milioni 1 na laki hizi, laki 3 nilimpa meneja wake anagoma kutoa hela, anasema nitoe hela zote.
sema kwa the way ambavyo Kayumba yeye ana sound. Kama hiyo hela ipo, kama hiyo hela ipo basi wewe mmalizie mmalizane.
Kayumba bado anajealousy.
Yaani ni kitu ambacho inabidi kama vipi mkimaliza.
Na sio kwamba amesamehe.
Hajasamee najua.
Pase.
Bado ananipigia hapa. Ndugu yangu.
Tuweke clear hii. Tuweke clear. Kuna watu wengi wanasikiliza sasa hivi wanataka kufanya kazi na wewe. Bajeti umesema hizi ambazo amekuja nazo mwanawetu Kayumba hazikuwa zina deserve mpaka kufanyiwa kazi ambayo hivi.
Unajua Kayumba kaongea dharau. Unajua mimi Kayumba alinifuata yeye. Unajua hata sasa hivi unaona Rayvanny kushoot kuja pale next level. Wewe usimafuatilia wakati mimi leo sana shoot na madirector wengine na mimi niko pale pale.
Yeah.
Na hata video itatoka kesho kutwa ameshoot na director mwingine na mimi niko pale pale. Akulazimishwa shoot na Mzava. Huyu alikuwa anataka kufanya kazi na Rayvanny, akaona watu kuwakuvamia watu wa karibu wa Rayvanny wa kina nani, ni kutumia washikaji wa Rayvanny.
So ni kama vijana wanakuwa na expectation fulani hivi kwenye kazi.
Yaani kupitia Mzava anajua atafanya kazi na Rayvanny.
Okay.
Lakini Rayvanny akaja confirm moja moja kushuti. Kuja kuliko kushuti Rayvanny kuja kumwambia swala la kushuti akasema mimi sitaki kushuti.
Okay.
Yeah.
Ni vitu fulani ambavyo vina disappoint kiukweli kwenye game, kwa sababu sisi tunatamani tuone huo ushirikiano na kuwepo na matarajio kwa vijana yanakuwa ni mengi zaidi. Maneno ni mengi sana pia. Hata hii ya mshikaji wako wa karibu pia naona mashabiki wanazungumza kwamba hata sasa hivi Rayvanny wanamweka ni kama ame drop hivi kwenye game. Yaani kuna namna fulani wanamwona hivi.
Rayvanny hajashuka, unajua
Wewe kwako ukiona hiyo unaionaje kama mwanao wa karibu?
Rayvanny hajashuka bro. Unajua Rayvanny, unajua watu wa Tanzania ni wavivu kufuatilia. Rayvanny ukifuatilia vitu vyake, amefanya vitu vikubwa na bado anaendelea kufanya vitu vikubwa. Kwa mwaka labda tuseme mwaka jana ukifuata namba za Rayvanny, ukifuata vitu yani nini zile za TikTok sijui anasemaje zile za nini. Sema sasa iko hivi ndio watu ndio wameamua kuongea hivyo, lakini Rayvanny mimi kwa mimi nikiona Rayvanny hajashuka. Yeah.
Sawa, mwanzoni wakati tunapiga story hapa ukazungumzia vile ambavyo ngoma za watu zinakuwa audio ni kubwa kuliko video, kwa maana kwamba hata video ikitrend basi imebebwa na ubora na uzuri wa audio. Ni kukosekana kwa creativity kwa director ambao wanafanya vizuri sasa hivi kupitia hizo video ama ni kitu gani?
Tunarudi pale pale. Tunarudi pale pale. Tanzania kuna kitu kimoja ni hawatoi budget.
Ah, okay, wasanii.
Wasanii ndio masuala kama haya, mtu analalamika anasema mimi sijawahi kujisikia kufanya video na yeye. Nikiona video yake ya mwisho mimi kama director naona ni video ya milioni. Video yake ya mwisho tu huyo mtu anasema hana tamani kufanya video na mimi.
All right.
Nikiangalia video haifiki milioni. Sasa unampa director milioni atatumia kwa sababu creative unatakiwa kuna budget. Kwa kama labda tunatolea video labda ya Survive na ameshoot na Umori. Ukiona pale hela imetumika. Sasa unakuta sasa video ya Tanzania mtu kashuti bichi ndani imeisha.
All right.
Na imetoka ni official video.
Anapigwa na feni nini?
Wape bajeti wanaanzia wapi? Kwa sababu kuna watu tutawasaidia.
No, kwa creativity, okay.
Budget creativity ziko hivi.
Creativity inaendana na pesa.
No, so wakati mwingine sio pesa.
Pole kwanza. Chukua maji hayo ya Kilimanjaro.
Hapana bana.
Chamba koo kidogo.
Ehe.
Mambo yamekuwa mazito.
Unajua yani video nzuri inaanza kwanza na pesa na akili ya director. Mimi naona ndo naona kwa mimi ninavyoona. Lakini pia ukiwa ni Unaweza kutoka hapa hapa ndani ukamwambia mtu shoot video na ukapata video nzuri.
Sasa
Kwani Mzava, wewe video gani ambayo umeshoot ambayo tunaweza kusema sasa tukiongelea video noma ndo hii ya Mzava?
Mimi sasa unasikia Msafi, mimi video nyingi sasa sana, mimi video nyingi ninazoshoot mimi nyingi za nje ya nchi. Kama mimi nikishika simu yangu kuonyesha nimeshoot project za kule kwa yule jamaa yule Guinea. Wamekuja juzi nimeshoot video Guinea Conakry ule nani Batazari kule.
Gine?
Tutorial boy.
We wamekuja washikaji wasanii tu wa kule.
Umeshoot naye mwenyewe au?
Mimi nashoot video ya muhimu ya nimetoa mwezi wa kwanza ni ya jamaa wa Kongo Goma.
Ile amemba na Ray.
Video kama ile pale sasa mtu ile na shoot tu, yani video tu ambayo hata mtu hata ukiangalia, hata mtu akija, hata mtu akiangalia anaona kweli kidogo kuna afadhali. Siwezi kusema kama sio, lakini kuna afadhali hata kama Nigeria
Kwa hiyo hizi milioni 500 ambazo huwa wanatuambia na video zinakuwa za kawaida zile ni nini?
500 video gani ya milioni 500 toka mwaka jana umeiona Tanzania?
Si ndo kwa
Toka
Sio kwa Masava.
Masava?
Ni zaidi ya milioni 500. Sasa sio 500 tu.
Afu inaenda mpaka B.
Ni zaidi.
hapana. Hapana. Tanzania kutoka 2024 kuna uhaba wa video Tanzania.
Okay.
Yaani mpaka sasa hivi ninapokuambia imetoka video namba 1 on trend ilikuwa ya Harmonize ambayo ni acoustic video.
Ile furaha.
Ile sio official video. Video ya pili sasa hivi inafuata ya tatu tena ni acoustic video. Sasa hapo Tanzania si nchi yetu, maana kwenye upande wa video soko la video linaenda lishakufa tayari.
Sio official video.
Kwa sababu iko hivi, msanii akiona kama nimekupa 500,000 ukashuti video ikafika mpaka na moja on trend na ikapata viewers, mimi sina haja kukupa milioni 30 tena ya kushuti video. Maana yake soko ndio linafia hapo.
Kwa soko mmeua wenyewe madirector.
Okay.
Madirekta wamejitokeza wengi na wasanii ndio wanaliua soko. Msanii anafuata lichi, mwanangu vipi una kamera Sony ndio. Twende zetu bichi.
Pige visualizer.
Papa papa akiweka kweli himo anaona kwa nini mpaka nikawapa kia Mzava milioni 30.
Basi shughuli ishaisha.
So si tunachofanya, nashukuru Mungu mimi nategemea washikaji zangu kutoka nje. Wakija da, wakifika wanakutia dola 10,000, mnafanya kazi hivyo.
Mnafanya kazi basi.
Lakini hapo Tanzania sasa hizi pia zimebaki video za mjuano. Mimi Diamond kijini mcheki wanangu jana angalia madaktari wanaye anaita pale Rayvanny anaingia mwanae amona ndio video za hivi sasa zimebaki. Maana hakuna kama eti kama zamani tulikuwa na Adam Juma director mmoja hapa, hapana.
Mambo yamechange.
Mambo yasha change Tanzania sasa hivi, yani sasa hivi tu ni kumcheki tu ba mwanangu we njoo tuwe hii. Sasa msanii ndo anakupangia budget. Wewe unaweza kutengeneza sasa hivi concept kubwa. Labda bana hii tushuti hivi tuchukue helicopter hivi, msanii ukimpeleka kwa msanii anaambia hapana.
Mimi nina milioni 3.
Kwa neno moja
Wako na wasanii wanaongea hapa atamani kufanya kazi na mimi. Kuja kuangalia video yake ya mwisho mtu akafanya video milioni 1. Sasa mimi nitatamani kufanya kazi na mtu wa video milioni 1 kweli?
Kwa neno moja tuseme kwamba tumalizie neno moja tuseme kwamba Estukizi amesha kutangaza anatoza mkwanja wake kwenye upande wa audio kwa dola.
Mimi nitafika wapi?
At the same time pia wao wanatumia sana hiyo in terms of dollar kwa maana ya malipo. Kwa neno moja tunaweza tukasema kwamba Iris Mzava ndo expensive director sasa hivi, video director kwa sasa hivi.
Hiyo hapana. Mimi cha kwanza nashukuru Mungu bro. Kwa toka 2024 mpaka sasa hizi mimi na kampani yangu inaitwa Exalento ambayo nakodisha vifaa. Kuna hata mwaka jana sijatoa video nyingi, nimeanza mimi kushuti mwishoni. Lakini kusema expensive director hapa, nasema nashukuru Mungu napata kazi za kutoka nje nyingi.
Most expensive, yeah.
Hiyo ndo nashukuru Mungu. Hata kama zipozoonekana sitaki kufanya kazi ambayo baadaye nitakuwa na kazi nyingi, afu baadaye watu watanikuta mimi nimefulia. Hiyo ndio inaboa sana madirector wa Tanzania wengi. Tunashuti video nyingi, unakuta director na video nyingi afu baadaye unakuta maisha yake tu ni ya kawaida tu.
Hivi kwenye video ambayo unasema labda kwa mfano kama wewe ulisemaga ile video umeshoot milioni 200 eh?
Sasa kipindi hicho tulikuwa ndo tunaminyana, kipindi hicho sasa cha nyuma sasa.
Tekero au na Mario.
Ile tekelo ile alofanya Rayvanny na Mario.
Yeah, ile
Kwenye milioni 200 wewe pale ile video uliwekeza bei gani nayo wewe ulibaki na bei gani?
mimi yani ya kwangu mwenyewe. Sasa hapo sasa unajua unachaka cha kwanza washangaa ubaki na 30, 50.
Na Fidovato alikulipa bei gani pia kwenye Chuga?
Lakini Chuga Fidovato bana, ile video nilishoot, nikaedit, nikatuma na nyoa kaedit. Unaona video ndo kama ni chafu sana.
Ilikuwa
Lakini umeshoot wewe ile.
Nilishoot mimi, wakataka faili lao, sasa wenyewe wauni. Wakakaa na nyoa kaedit, wakachapa na rangi juu ya rangi tena.
Kwenye credit hapa inaonyesha kampuni yako.
Mimi siliweka lazima uweke jina na ni lazima niliomba logo yangu nitume.
So biashara vipi? Uone kwamba walikuharibia biashara yako?
Sasa unajua na wenyewe walikuwa na director wao, huwezi kukataa. Kwanza hapo kuna kitu labda wenyewe walikuwa na kiwaza. Unajua nini? Huwezi kumkatalia. Unajua kumbe soko lao vile nataka vitu kama vile vya kwao, kama video chafu fulani.
Ndio vichafu vichafu kiasi hicho.
Haujaelewa sana. Unajua mimi niliwapa video.
Street Anthem.
Wakawacha kipande yenyewe tena wakachukua ile video tena, wakaiedit kwanza, waliedit tena kwanza, afu wakaitia na rangi tena juu ya rangi tena.
Wakaichafua. Du.
Nikamwambia bana lei. Wakana na logo akamwambia lei, video ndo anapiga simu mtu, mwambie Mzava tume nani yake.
Nikamwambia mashine, nikamwambia nikatuma kutoa video, na sasa huwezi kumkatalia mtu.
Au ulimuogopa Fido Vato?
Ajilitishwa. Wachuga.
Kiingia Chuga dogo rogo hamna hapa utaona moto.
Kwa ndio hivyo mwanangu li.
Kwa hiyo uliogopa, walikutishia?
Nani?
Vitisho.
Nani?
Watu wa Chuga na wao watu malogo kweli wakati vile iko vile.
Hapana. Hapana, video tu waliedit na wenyewe waliongeza rangi juu ya rangi. Unajua ukishaweka rangi juu ya rangi afu kuna kuexport tena. Ya, kwa maana yake lazima video iharibike tu.
Bana Mzava huyo ndo tunaachana. Bana kocha njoo bana tumalize hapa chap chap dakika 3.
Bana.
Ni time ya dondoo za mechi. Wewe tulia zako hapo hapo kwanza. Leo tutafunga show na wewe. Kocha njoo kwa hapa hivi kakangu. Naona mambo yanachemka. Aziz Ki tuko naye Mikocheni hapo tunakula shisha nini. Timu iko wapi? Iko Singida. Wakati wachezaji wengine wako timu za taifa.
Bwana.
Kuna shida gani hapa wachezaji? Mbona wengine wako kwenye timu zao, wengine wako wanakula bata, wengine wako kwenye timu za taifa.
Hao